Siku za nyuma mkoa wa Rukwa ulikuwa unasemwa ni miongoni mwa mikoa ambayo imelala haiendelei kiuchumi. Jamani, kweli si kweli? Kweli si kweli? Leo historia imebadilika kabisa. Mradi huu ni wa ushindani. Kaka yangu Mrisho Mpoto amesema mlianza na awamu ya kwanza Septemba 2023, barabara za lami zinakwenda kumwagwa hapa. Kilomita 13 taa za barabarani. Sumbawanga itakuwa sasa usiku ni mchana na mchana ni mchana. Jipigeni makofi mengi sana. Hii ni kazi ya mradi wa TACTIC ambao serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeona inawathamini wananchi wa Sumbawanga, wananchi wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu hapa ni makao makuu ya mkoa. Lazima tuwe na mji na manispaa ya kisasa. Lakini kama haitoshi, leo tunakwenda kushuhudia, tumeshuhudia hapa kazi nzuri iliyofanywa ya kutia saini mikataba kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la mazao, soko ambalo linagharimu zaidi ya bilioni 7 na milioni 300. Tumewahi kujenga masoko huko nyuma yalikuwa milioni 100, 200, 300. Tukijitahidi sana soko labda milioni 400. Leo tunaongelea soko la bilioni 7 na milioni 300. Ni soko kubwa, ni soko la kisasa na limekuja kwa wakati sahihi, kwa sababu wananchi wa mkoa wa Rukwa ni wakulima bora sana, ni wachapakazi sana, mnazalisha sana, mnalisha taifa letu, mnalisha na mataifa ya jirani, na hasa kwa zao la mahindi na mazao mengine. Ujenzi wa soko hili ni mkombozi mkubwa, na si halmashauri zote na si manispaa zote wala maeneo ya vijiji na kata zote ambazo zimebahatika kupata mradi mkubwa kama huu. Ndugu zangu wananchi, miradi hii inatekelezwa kupitia mkopo wa Benki ya Dunia unaogharimu kiasi cha shilingi cha dola za Kimarekani milioni 410 sawa na takriban shilingi trilioni 1.1, trilioni 1.1 ya kuboresha miji yetu 45, ya kuboresha manispaa ya Sumbawanga iwe ni manispaa bora ya kisasa. Hata mgeni akifika anasema kweli nimefika kwenye manispaa yenye miundombinu ya kisasa iliyopangika vizuri na iliyo bora sana. Ndugu wananchi wa mkoa wa Rukwa na Sumbawanga, awamu hii ya pili, yani package 2 ya mradi kwa miji 12 ya kundi la pili inahusisha ujenzi wa vituo vikuu vya mabasi, vituo vya daladala, masoko na bustani za mapumziko ambapo mikataba yake inaendelea kusainiwa. Katika manispaa hii ya Sumbawanga, mkataba uliosainiwa leo unahusisha ujenzi wa soko kuu la mazao na nafaka katika eneo la Kanondo, manispaa ya Sumbawanga, ambapo mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 7.3 na unatakiwa kukamilika ifikapo Disemba 2025.